Naomba nilizungumze hili la swala la michezo ya kubahatisha. Tulikuwa na wenzetu wa bodi ya michezo ya kubahatisha kama wiki mbili zilizopita, na wote sisi kama broadcasters tuelewe tofauti ya michezo ya kubahatisha na kamari, au saa nyingine tunatumia neno bahati nasibu na kamari. Na saa nyingine bahati nasibu inaenda mpaka unaweka alama kwenye kifuniko cha soda, unasema atakayefunua akapata hiki ameshinda. Lakini kamari ni tofauti. Kamari unaweka kitu kama dhamana. Kwa hiyo sheria yetu ya bodi inaruhusu mchezo ya kubahatisha. Ni kweli sheria hiyo ipo na vituo vya utangazaji vimekuwa vinaitumia kwenda na kutoa huduma hii ya michezo ya kubahatisha, lakini kama vyanzo vyao vya mapato. Lakini tumefikia mahali sasa kuna kelele au tuseme concerned, public concern kuhusu hii michezo inapochezwa kwenye radio na TV zetu. Na hoja yao ni kwamba tunawalemaza vijana, wanaacha kufanya kazi, wanakimbilia kwenye michezo ya kubahatisha. Hiyo ndio hoja. Lakini vile vile community nyingine ya maaskofu nayo inapiga kelele hiyo hiyo. Kwa hiyo hii ni public cry ambayo tumesema tutumie fursa hii kama broadcaster. Je, tunaliona hiyo concern? Tuna majibu? Au tuendelee na utaratibu wetu wa zamani, kwa sababu hoja tunayoletewa na jamii ni nzito na ina mashiko? Nafikiri nimeeleweka.
Kwa miezi mitatu nyuma, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi alilipigia kelele sana hili. Lakini kama ulivyosema maaskofu, na si maaskofu tu, hata sisi huku kwenye mashehe tunaanza kuwa taifa la watu ambao vijana hasa, na hivi ajira hazitoshelezi. Kwa hivyo inakuwa watu wanakimbilia kwenye michezo hiyo. Kamari kama kamari, hili halina mjadala. Vitabu vyetu, maandiko yetu matakatifu yanasema hiyo ni haramu. Sasa kwa sababu media zetu na sisi tumekopi huko magharibi, unakuta kwamba haya mambo sasa yanachanganya. Inabidi tuangalie na value zetu za Kiafrika zimekaaje. Games of chance. Hapo nina sheria ya Marekani inazungumzia games of chance, lotteries. Anasema federal law prohibits the broadcast of advertisement for a lottery or information concerning a lottery. A lottery is any game, contest or promotion that contains the elements of prize, chance and consideration. A legal term that means an act or promise that is made to induce someone into an agreement. Sasa zikatolewa mifano pale ambayo sitaki nizungumze, ila walichofikia kukisema ni kwamba watangazaji wanaotaka kutangaza hii wamewekewa masharti kwamba wasifanye ndiyo major content ya advertisement, wasifanye ni major content of advertisement, kwamba ile tangazo lote linatoka linatangaza hiyo michezo ya kubahatisha. Lakini kama itakuwa ni embedded kwa sheria ya Marekani, itakuwa embedded in another ad, unaona, wanairuhusu katika majimbo ambayo matangazo kama hayo yanaruhusiwa, kwa sababu Marekani unajua majimbo yake yale 54, sio kila jimbo linaruhusu hizi games of chance. Sasa sisi hatuna uongozi wa majimbo, tuna taifa moja tu. Ni vema kuwa na mtazamo wa moja kwa moja. Katika mainstream media, mimi mtazamo wangu, it should not be allowed. Umaskini wetu na kuhangaika kwetu kupata fedha za kuendesha vyombo vyetu vya habari visilipelekee taifa kuja kuwa taifa la watu wacheza michezo ya kubahatisha tu. Wanategemea mikeka, maana kama kule mtaani ni mikeka, pale Kariakoo utakuta vijana wamekaa. This is another like, in effect kama drug. Mtu akishaanza michezo hii haishi, Anaisha maisha yake yote ni michezo hiyo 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 mpaka atakapokwenda. Kwa hiyo mimi mtazamo wangu, kukatisha maneno, katika mainstream media kwa kweli michezo hiyo ingezuiliwa. Na kwa wenzangu stakeholders, hebu tutangulize maslaha mapana ya taifa kuliko kuangalia mifuko yetu wenyewe itaingiza nini leo. Today it's not your son, it's not your daughter. Kesho atakuwa mtoto wako na binti yako, watafika kuiba pesa nyumbani. Ndio mwanzo mpaka wa hata maharibifu mwingine wa maadili. Asante mwenyekiti.
Mwingine.
Asante sana. Kwa majina naitwa Juma Mbaruku, natokea katika organization ya ICAD. Napenda kuzungumzia kwenye swala la betting. Kwanza, kama tukimzungumzia kijana tutakuwa tunakosea. Kijana ni mtu wa tatu. Tuanze kumzungumzia aliyoruhusu betting, alafu tumzungumzie huyu mtu wa katikati ambaye ana promote betting, alafu tuje kumcheki huyu mtu wa tatu ambaye yeye anacheza. Mtu ana promote betting kwa sababu ya kupata kipato, na huyu ambaye anakuja kucheza ana elimu na ile kitu anaenda kukicheza. Kwa tatizo linakuja ni ile tatizo kuwa anaenda kucheza ana elimu nalo, lakini aloanzisha ile betting naye yupo katika manufaa zaidi kuliko kumsaidia yule mtu. Kwa mfano, tunaona saizi mtu kuwa ana elimu kabisa, ni degree holder, lakini anabeti. Na pia hizo hela ambazo anabetia afanyii kitu cha maana. Inamaanisha kuwa ana awareness education. Awareness education ni elimu ambayo inabidi apate mtu kutokana na kitu anachokifanya. Kwa hiyo betting nyingi watu hawana elimu nazo, na imekuwa ni changamoto sana katika taifa letu. Leo hii ukisema kuwa kwenye familia yangu mimi kwa nini umekuwa maskini, usiniulize mimi, muulize baba kwa nini umekuwa maskini, kwa sababu ndio aleka mfumo wa mimi kuwa maskini. Kwa hiyo leo tunapomzungumzia kijana swala la betting, tumzungumzie katika hali walioanza kuiruhusu mchezo mpaka mimi naja kucheza. Mimi ni mtu wa tatu. Chanzo, tuanze kwenye chanzo ni nini, na je wana elimu nayo? Tukifika hapo ndo tupande juu tuangalie je haya manufaa. Na kiongozi amesema vizuri sana, amesema kuwa tunakuza capital. Tuangalie ni miaka mingapi mpaka sasa hivi kuwa kijana amenufaika nayo kitu. Brother amesema watu wamenufaika milioni. Angalia walionufaika hizo bilioni na watu walioathirika ni wangapi. Angalia positive na negative. Leo hii unaniweka katika falsafa kuwa nitazame bilioni inayokuja. Naanza kucheza bukubuku mpaka leo. Naanza kuweka bukubuku.
Sasa jibu, toa jibu, media zitumike kwenye hayo maswala au hapana?
Mimi jambo la kwanza, conclusion yangu ya kwanza, tuangalie faida na hasara. Jambo la kwanza, mchezo tuuache tu moja kwa moja, kwa sababu leo hii tunashindwa hata kijana kuuza hata kahawa kwa sababu tunaifikiria bilioni 200 ambayo haina uhakika. Kwa mimi naomba huu mchezo tuue kabisa, tuanze vijana tufanye kazi. Tuna nguvu. Leo tunashindwa hata kulima, tunashindwa hata kupata mawazo ya kwenda kuanzisha kilimo hatuna, kwa sababu umetuwekea vitu rahisi rahisi. Hakuna hela inapatikana kiurahisi rahisi kiasi hiko. Tupambane vijana.
Asante. Mwingine.
Okay, asante, nimeshapata kipaza sauti hapa. Mi naitwa Dr. Wilfred kutoka Radio Maisha. Naomba tu niwe na mtazamo kidogo tofauti na bwana aliyemaliza hapa na wengine, labda nitaungana na kule. Kwanza tuko hapa tunalia vituo vyetu tunapata changamoto ya mapato. Yaani hilo ndo changamoto ambalo tunakuwa tunalia kila siku. Sasa imeshatokea kuna watu ambao wanaleta hela wanabeti, halafu tunasema na wenyewe tuwazuie. Hapa tumetoka kusema tukatafute wizara ya fedha tujadili namna ya kuongeza mapato kwenye redio yetu. TRA wanasumbua wafanyabiashara wa kawaida, watu wanaogopa kuja kutangaza redioni. Ukimfuata tu mteja unamwambia njoo tangaze biashara yako, anakuambia TRA watakuja kusema mimi na hela nyingi sana, watakuja kunitoza kodi. Wanaogopa. Sasa hizi sheria jamani, tuzichukulie katika mtazamo ambao ni chanya. Mimi naomba nitoe mifano miwili. Tuna sheria ambayo inahamasisha uzazi wa mpango, na vituo vyote vya redio tunatangaza uzazi wa mpango, lakini kuna redio za dini ambazo haziruhusu uzazi wa mpango, na zile redio hazilazimishi kutangaza uzazi wa mpango, lakini wengine tunaletewa USAID nini tunatangaza, jamani akina mama watumie vitanzi, watumie kondomu, wafanye nini, mbona hatukatai hizo hela? Sasa kama tunakubali uzazi wa mpango na wenyewe una side effect, sio kwamba kila anayetumia uzazi wa mpango anapata faida. Kuna wengine wanajaribu kutumia vidonge na mwisho wanaishia kutokupata uzazi kabisa. Sasa hata hao wanaokuja kufanya betting, kuna anayeingia akapata faida na kuna anayeingia anapata hasara. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba TCRA betting msizuie, hacha iendelee kutangazwa inavyowezekana. Ni sawa na mtu anayefanya racing. Haya mapikipiki watu wana take riski, anaingia anakimbiza lipikipiki linabinguka, anakufa.
Lakini wanamuodi kama akishinda wanampa mamilioni ya hela kwa sababu anaona kuna advantage ya kufanya zile racing. Kwa hiyo hata huku mtu akiingia kwa ajili ya kubeti akiamini kwamba atapata hela nyingi, aingie acheze, akiliwa analiwa, ni sawa na mpira. Mimi sijawahi kucheza betting, lakini kila siku napata matangazo ya kusema weka 1000 utapata milioni 2, sijui utapata ngapi. Kwa hiyo ni uchaguzi wa mtu kama tunavyochagua uzazi wa mpango.
Asante,
Kwa hiyo mimi naomba tusizuie ili swala la kufanya betting, tuendelee kutangaza kwenye vituo vyetu. Kama wewe hujaletewa basi endelea kutafuta utaratibu mwingine wa kupata mapato.
Mrefu. Kwanza kwa majina naitwa Nasla Rogers, natokea Radio Tabora FM, iko mkoani Tabora. Kiukweli kama alivyosema pale mzee, anasema hii michezo ya kubahatisha inatakiwa itokomezwe kabisa. Kwa sababu gani? Japokuwa sheria ndio imewekwa, ni halali mtu kucheza, lakini tunapata taifa au tunapata vijana ambao sio watu wa kutaka kufanya kazi, bali ni watu wa kubeti. Mimi naweza nikasema nina mfano, ila sitoweka wazi moja kwa moja. Nakumbuka 2018 ndio naingia chuo, kuna mwanafunzi mmoja tulisoma naye kwenye iko chuo A. Sasa wakati tunasoma, na alikuwa ni group member wangu. Yule alikuwa akitumiwa ada na wazazi, ada yote anaipeleka kwenye kubeti. Ada yote anaipeleka kwenye kubeti. Hadi tunamaliza mwaka wa tatu, yule mwanafunzi hakufanikiwa kumaliza. Kwa hiyo sasa hivi yuko mtaani na anadanganya wazazi kuwa amefanyaje, amemaliza. Kwa hiyo michezo ya kubahatisha sio mizuri, japokuwa ndiyo sheria ipo. Mimi ushauri wangu, naomba serikali itoe hii sheria ambayo imewekwa kwa ajili ya michezo ya kubahatisha, kwa sababu tunazalisha kizazi ambacho hakitofaa kwenye jamii yetu.
Kwamba kubahatisha inaleta shida addiction. Addiction ya kwamba watu wanaathirika kwa sababu ni kupata fedha rahisi na kupata utajiri rahisi. Mtu anaweza, yani ni kupata fedha rahisi na kupata utajiri rahisi. Kwa hiyo inaweza kuleta addiction kwamba mtu yuko tayari kwenda kwa mjomba wake, hela ya shule, hela ya nini, aipate 100,000 aende kuchezea, kwanza aipoteze au aipate. Kwa hiyo mimi nikazungumza kitu kimoja, kama ni iwe tu katika mfumo, kama ni kiburudisho au kama kuchangamsha mji au nani radio au kadhalika, inaweza ikawekwa labda Jumatatu na Ijumaa kuanzia saa 12 mpaka saa 4 ya usiku, wapewe period hasa jioni, lakini sio mfululizo kila siku, kwa sababu haya mambo South Africa, Johannesburg, vijana wengi wameharibika. Hivi ninavyozungumza leo, pamoja na maendeleo yanayopatikana Angola, nchi ya Angola, watu wamekataa kwenda shule kwa sababu ya michezo kama hii. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimeshaathiri sana mataifa mengi. Lakini ukisema kwamba Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, afadhali basi mpe Jumatatu na Ijumaa, alafu wapewe masaa machache, ili sasa isiwe kama vile watu sasa yani wape watu kama watu kabisa wawe kama mateja kila siku mtu akiamka hata
asante, asante.
Changamoto iliyopo moja, watu wengi wanachanganya hivi mambo, wanachanganya michezo ya bahati nasibu kama tatu mzuka, biko, chota miela na betting au prediction ya mpira. Ukichanganya hivi vitu lazima uone huu mchezo mbaya na utaona huu mchezo haufai kabisa. Na kwa kuweka kwenye kapu moja wakatumia neno baya sana la Kiswahili, wanasema kamari, neno ambalo ukimkuta bingwa wa kubeti ambaye anafanya prediction za mpira, ukimuita mkamaria atachukia, lakini ukimuita predicator atafurahi. Jambo ambalo hata wazee wanalifanya. Kwa mfano leo jioni tuambiwe kuna mechi ya Simba na Yanga, kila mtu atakwambia bwana, leo atashinda Yanga goli 2, huyu atasema atashinda Simba goli 1. Hiyo ni prediction ambayo ni nzuri, haina shida yoyote. Nafikiri hata kwenye vitabu vya dini wako watu mamajusi wale ambao walikuwa wanatabiri nyota na nini, ndio kazi ambayo hata kwenye mpira watu wanafanya. Sasa ukichanganya kamari ya mpira au prediction ya mpira ukachanganya na michezo ya kubahatisha, utaanza kuweka vifungu vingi sana. Na mimi niombe sana TCRA, tengenezeni utaratibu mzuri. Prediction haina shida. Tena watu badala kutangaza mtu abeti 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 tu, waende mbali. Tena makampuni ya betting haswa ya mpira mimi nazungumzia, wanaweza wakatengenezewa utaratibu hata wa kuwafundisha watu namna bora. Mimi ni predicator.
Sekunde 30, tunataka watu wapate nafasi.
Asante. Asante. Nafanya pia kitu kimoja kinaitwa Jicho Pesa. Tunawafundisha watu namna vizuri ya kufanya prediction ili uweze kupata matokeo sahihi. Wako watu leo mabilionea. Hivi unamzungumziaje mtu kama Masawe ukimwambia leo amefanya dhambi, mtu amepata bilioni 1.12 kwa ajili ya kufanya prediction katika SportPesa?
Unamzungumziaje mtu kama Kishoka amepata milioni 350 kupitia Mbeti? Unamsemaje huyo? Kwa hiyo tuangalie hili jambo tunavyotazama. Ushauri wangu kwa TCRA, watengeneze kanuni rafiki ambayo itaruhusu media zitoe elimu ya prediction na hii kamari nyingine ambayo chota miela hizo, huo mimi ndo naona wizi. Au kuna mambo huko yanaitwa gorilla, huo ndo wizi, watu wanaibiwa huko. Lakini prediction ya mpira iko vizuri, ikiwezekana ianze kutangazwa tangu asubuhi, watu wapewe elimu namna gani ya kuitumia. Inahitaji pia shule kuitumia. Asante sana.
Asante. Asante. Karibu.
Asante. Jina langu naitwa Abdurrahmani Jumanne, natokea Uhuru Publication. Naenda moja moja kwenye mada, naungana na mjumbe aliyetoka kuzungumza kwa 100% na nitatoa mifano hai. Betting nchi hii zimekuja zikiwa na mamlaka halali ya kutangaza betting zao, kwa maana wanapewa vielelezo hivyo kwa mujibu wa sheria. Na hizi betting kwa vyombo vya habari, jana hapa tumetoka kuzungumza, kuna mjumbe mmoja aliongea kuhusiana na uchumi duni katika vyombo. Sasa imagine betting anakuja anakuwekea mzigo wa miezi mitatu kwa ajili ya kumtangaza yeye, na chombo chako wakati huo mnasuguana kwenye mishahara, mnalipana mpaka tarehe 50. Unaweza kuiacha ile hela usimtangaze yeye, ama mnaichukua ili mumtangaze? Ni lazima utaichukua ili ufanyaje, uitangaze. Kwa mantiki hiyo sasa, kwa vijana, jamii yetu inakwenda wapi kwenye masuala ya betting? Hii betting nitakupa mfano, ukiwa na odds 70 ukaweka shilingi 5,000 za Kitanzania utapata shilingi 350,000. Hiyo ni muda, ni kwa masaa. Ukiwa na odds 150 ukaweka shilingi 10,000 unapata 1,500,000. Ukiwa na odds 30 ukaweka shilingi 1,000 unapata shilingi 30,000. Ni muda mchache sana kama utatembea na zile odds vizuri. Hii sio kama mimi ni betting sana, ni research. Ya waandishi msio wavivu kwenye kufanya tafiti. Tunapotoa hoja hizi tunatembea huko katika betting hizi, unaona zinaendaje. Kwa mfano, ili upate odds, kuna mtu anatembea na odds 5 tu, mwenyekiti. Zile odds 5 anamfuata Manchester United ashinde au asuluhu, anamfuata Simba ashinde au asuluhu. Akipata odds 5, kama ana laki, ana uwezo wa kupata 550,000. Sasa basi, katika pointi ya msingi, jamii yetu tunaipeleka wapi vizazi vijavyo? Ni kwamba labda tuingie kiimani, yaani tutengeneze jamii hasa hawa wanaochipukia vijana hawa ambao kwa mashuleni katika misingi ya kiimani, kwa sababu sasa hivi shangazi anabeti, mjomba anabeti, ba mkubwa anabeti, kaka anabeti.
Haya, unasemaje sasa?
Kwa hiyo conclude yangu ya mwisho ni kwamba betting isifutwe, lakini sisi wazazi na walezi wa limit wa vijana chini ya umri miaka 18, chini ya umri miaka 18 na mpaka miaka 27, 25, sawa, katika malezi ya kiimani, hali hiyo itapunguza ule ukwasi wa vijana wengi kuegemea katika nini, katika betting. Lakini vile vile tuiombee serikali yetu iwe na miradi mingi ya kimkakati. Serikali ikiwa na miradi mingi ya kimkakati, maana vijana wengi watapata ajira katika miradi hiyo. Sasa badala ya kwenda kubetting, ataforce kwenye nini, kwenye kazi zake.
Tunashukuru.
Asante.
Lakini kwa ushauri wangu kwa hapo, nadhani ni elimu ya kutosha itolewe kwa wale ambao wanacheza mchezo huu. Kwa nini? Mfano mdogo, wapo ambao wanacheza, anatumia pesa, anaweka, anabeti. Ile anayokula afaidiki nayo, anaichukua tena, anachezea tena, anajilaumu, analiwa. Kesho tena hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuta ile pesa anayoipata hakuna anachofanyia na akibadilishi maisha yake kwa namna yoyote ile, kwa sababu anaweka 5,000, anakula 200,000, 150,000 kaitupa tena. Hivyo hivyo, yani hivyo hivyo. Kwa hiyo hakuna faida, hakuna mabadiliko. Kila siku maisha yake yanakuwa hayo hayo hivyo hivyo. Kwa hiyo nadhani itolewe elimu ya kutosha kwanza kuhusiana na michezo hii ili vijana wajue kwamba hii waitumie kama fursa kupata mitaji kwa ajili ya kufanya labda biashara ama kufanya mambo mengine ya kimaendeleo, na isiwe kwamba anapata pesa afu anairudisha tena pesa humo humo. Lakini pia kingine, kwa kuwa ni pia ni chanzo cha mapato kwa serikali kwa namna moja ama nyingine, kwa nadhani pia jambo la kufanyika lingine ni kuweka tu mfumo mzuri wa hii michezo, namna gani inachezwa na muda upi Na mazingira kama hayo itakuwa vizuri, kama vile ambavyo Rais ambaye Dr. John Pombe Joseph Magufuli alivyoweka mfumo mzuri wa pombe kwamba watu jioni baada ya kazi ndo kama unalewa lewa, lakini muda wa kazi saa 8 hairuhusiwi kufanya nini.
Asante, asante. Wa mwisho.
Asante sana.
Kwamba hii michezo mpaka inachezwa tayari kuna mamlaka husika zinafahamu, na tayari pia hata kwenye hizo mamlaka kuna pesa inatoka, kuna kodi na kwa namna ambavyo inavyoendelea. Kwa hiyo nimesimama hapa kuzungumzia mimi na declare interest. Pale kwetu tunayo hiyo radio gaming, lakini pia kuna maeneo mengine kama ambavyo mmesema kwenye TV zipo hizo gaming. Na hizi gaming ni katika njia zile zile za kujaribu kugenerate kipato, kusaidia kubusti kwa namna moja ama namna nyingine. Ina maana kama ingekuwa ni haramu, sidhani kama hata serikali ingeweza kuruhusu kwamba ipelekeni ipelekeni. Kinachotakiwa ni elimu kwa watu wanaona kwamba ina ubaya. Kwa mfano, mimi natoka mkoa wa Ruvuma ambao unajikita sana kwenye kilimo, na sasa hivi ni kama mwaka wa 4 mfululizo tuko vizuri kwenye kulisha taifa. Kule kwenye vipindi vyetu watu wengi ambao wanashinda ni wakulima, wako vijana, wako wakina mama, wako wazee, yani hakuna cha kijana, wako wachungaji na wameshashinda. Na mtu anashinda na kuambia nashukuru nilikuwa sina pesa ya mbolea, lakini leo nimeshinda, nimeenda kununua mifuko ya mbolea. Ni dhambi? Nauliza, ni dhambi? Lakini pia wako walimu ambao pia wameajiriwa wanapata mishahara, anacheza, amesha kushinda kwenye kipindi changu cha asubuhi cha Salus Morning Touch, anakuambia nilikuwa darasani, mimi ni mjasiriamali apart from teaching, na hii pesa niloipata naenda kuongezea, anafanya biashara ya kuuza asali. Je, ni ushauri wangu ni kwamba hivi vitu watu yaani tunapochangia tutazame kwamba mpaka kinakuja, kwa nini kimeletwa?
Kwa hiyo malizia.
Ni kwa sababu. Lakini jambo la pili, elimu itolewe kwamba hii kama ni madhara ni haya, lakini kama ni faida ni haya. Lakini kama serikali inaruhusu, maana yake ni kwamba hiki kitu sio kitu kibaya, ni kitu kizuri, kinasaidia watu. Tumekuja tumesema vijana, lakini ukweli meza kuu hapo mbele. Hii michezo haichezwi na vijana tu, wanacheza wafanyabiashara, wanacheza wazee, wanacheza watu wengi huko.
Asante. Asante.
Kwa kumalizia,
Ushamaliza. Hebu mpe mmoja huko wakati Niba wanajiandaa kuja mbele.
Okay, mi naitwa Esbon Paul kutokea HBTV. Okay, unajua kila mtu huwa anatoa maoni kulingana na hisia zake binafsi ama kulingana na kile anachokifanya kwenye ofisi yake. Ukisikiliza kila mmoja anachokizungumza hapa, anajaribu kutoa maoni kulingana na kile ambacho anakiona kwake, aidha kina faida ama kwa watu wa karibu kina faida zaidi.
Kwako sasa, wewe zungumzia kwako.
Kwa upande wangu, jambo ambalo naweza kulizungumzia kwenye betting, kwanza sioni sababu binafsi ya kusema betting iondolewe. Ni sawa na biashara zingine iwapo kama utasimamia mipango yako binafsi. Betting, biashara ya pombe na biashara zingine ni biashara ambazo kila biashara inatakiwa tu isimamiwe chini ya utaratibu ambao tayari umewekwa.
Tumeshapata mawazo yako. Jamani, mimi nawashukuru sana. Kwanza tulitaka mpate hiyo consent ya public na imefika kwenye mamlaka ya mawasiliano kwa wingi sana. Kwa hiyo tumeona tutumie kikao hiki muipokee hiyo consent.